Taarifa ya Benki Kuu ya Tanzania zilivyoadimika, wakiainisha baadhi ya sababu ikiwemo baadhi ya watu kupendelea matumizi ya fedha za noti.
Wengine ndio hivyo wanasema tunavimetupia kwenye kibubu. Kibubu kikikaa sana kitapata joto, sarafu zetu zitaharibika. Kwa hiyo ndo tukagundua ziko nyingi kwenye mzunguko, baadaye ya kufikiria na kuanza kutengeneza zingine, kumbe ziko tu kwa wananchi. Kwa tuwashirikishe, akizipata ziwe na matumizi, lakini pia kwa kufanya hivyo zinarudi sasa kwenye mfumo na mzunguko wa kawaida. Sasa zikirudi kwetu sisi tuna utaratibu mzuri wa kuchambua zina uwezo wa kurudi kwenye mzunguko, tunaziweka zinarudi kupitia mabenki ya biashara, zinatoka zinaendelea kuzunguka.
Athari za kutotumia sarafu zikawekwa wazi.
Zinaathiri uchumi kwa namna hiyo kwamba bei unazikuta zimepanda bila sababu. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kabisa ndio kwa kufanya hivyo, pamoja na kupunguza gharama za benki kuu za utengenezaji wa sarafu nyingine, kumbe njia ipo rahisi tu ya kuzipata toka kwa wananchi kwa gharama ndogo kabisa.
Jijini Dodoma nako wakazi wa eneo hilo wamelalamikia changamoto ya kuadimika kwa sarafu.
Changamoto ya change bwana ni kubwa. Yaani huku nauli ni kwa mfano kwetu kuna nauli ni 900, 100 imekuwa ni adimu sana.
Yaani zinazopatikana kwa sasa zimekuwa ni 500 na noti 100 na 200 kuipata mpaka uinunue.
Hali ni kama hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo wafanyabiashara na watu mbalimbali wameendelea kulalamika sarafu kuwa adimu katika maeneo mbalimbali na hivyo kuathiri biashara zao.
Tunahangaika sana, yani mpaka unajaribu kununua kitu dukani ili uweze kupata change, ili upate change umrudishie mteja.
Tumeenda masheli zote, mimi naenda kila sheli nilikopo nahesabiwa mimi chenchi nyingi, hata milioni 1 napewa ninayotaka, kama ni 200 nachagua 200 200 au 100 100 naichagua, lakini sasa hivi hamna kabisa.
Pia baadhi ya wakazi wa Arusha wamegusia changamoto hiyo.
200 na shilingi 100 zimekuwa zipatikani, 500 kidogo afadhali zimekuwa zinaonekana, lakini hii imekuwa changamoto kidogo.
Mteja akubali kumwachia 500 yake au akubali kuachia 500, hapo tunalumbana.
Mteja anataka kukuungisha lakini unakosa change, inabidi asikuungisha aende na hela yake.
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Shinyanga ambao wengi wao wanafanya biashara inayotegemea sarafu wameeleza namna ambavyo mfumuko wa bei unavyosababisha ongezeko la noti kuliko sarafu.
Na biashara nyingi zinatumia sana noti kuliko upande wa kutumia sarafu, na hii inatokana na kwamba sasa hivi biashara nyingi au upandaji wa bei umekuwa ni mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa.
Sijawahi kupokea sarafu kwa kipindi kirefu sana. Hii inatokana na sababu za msingi kwamba sarafu kwa sasa uthamani wake umeshuka sana kutokana na vitu vingi vinaanzia shilingi 1000 na kuendelea.
Ili kuepusha athari kama hizo kwa wananchi, Benki Kuu ya Tanzania imeshauri matumizi ya mifumo ya kidigitali katika malipo, ikiwemo matumizi ya kadi za benki kama inavyokuwa katika nchi zilizoendelea. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Wacha tulijadili hili na Beatrice Kimaro, yeye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Ushirika akiwa Moshi. Asante sana Beatrice kushiriki pamoja nasi. Athari ni zipi kiuchumi panapokosekana mzunguko wa sarafu kama huu ambao BOT imebidi kutoa wito wananchi warudishe?
Athari ziko nyingi kama ambavyo wadau mbalimbali kutoka mikoa tofauti ambavyo wameeleza. Kwa sababu kama sarafu haitumiki maana yake ni kwamba ni matumizi mabaya ya rasilimali za nchi, kwa sababu nchi inatumia rasilimali mbalimbali kutengeneza hizi sarafu. Kwa hiyo inaleta tatizo la gharama kwa usambazaji wa hizi sarafu. Lakini jambo la pili na swali la msingi la kujiuliza ni kwamba ni kweli kwamba hizi sarafu hazitumiki? Kwa sababu sarafu kwa sasa utaziona zinatumika sana kwenye michezo kama ya kubeti. Betting Tanzania imesababisha sarafu hizi pia kuwa adimu kwa sababu kule kwenye michezo ya kubeti wanatumia sarafu. Lakini changamoto nyingine kiuchumi kama ambavyo umeuliza ni kwamba inasababisha kushuka kwa thamani ya pesa. Na pesa thamani yake ikishuka kutokana na ile tunasema demand and supply law, ile sheria ya ugavi na mahitaji ambayo inapelekea changamoto, kwa mfano mfumuko wa bei, lakini pia inapelekea kupungua kwa nguvu ya kununua. Ile nguvu ya kununua, uwezo wa kununua kwa mtu kunashuka kiuchumi kwa sababu ya thamani ya pesa imeshuka. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaeleza kwa sasa, lakini takwimu zinaonyesha kwamba sarafu ya Tanzania ziko thamani yake iko chini ikilinganishwa na nchi zingine za Afrika Mashariki kama Rwanda.
ambapo thamani yake ni mara mbili ya fedha ya Tanzania.
Sasa Beatrice, hii ni kusema kwamba sarafu zisiingie kwa wingi katika mzunguko ama kuna haja ya BOT kuja na njia nyingine ya kuhakikisha hizi sarafu zinapata thamani?
Sijakupata, rudia tena.
Hii ndio kusemaje sasa sarafu zisiingie kwa wingi katika mzunguko ama BOT ije na namna nyingine ya kuthaminisha hizi sarafu ili ziweze kutumika?
Kama nilivyosema kuna gharama za utengenezaji wa hizi sarafu. Kwa hiyo hata BOT inapofikiria namna ya kuzitengeneza na kuboresha lazima iangalie cost benefit analysis. Kwa mfano tunapozungumzia tofauti ya sarafu na fedha kama noti ni kwamba na fedha za sarafu ni nzito na ubebaji wake ni changamoto kidogo ukilinganisha na sarafu, lakini ukilinganishwa na noti. Lakini pia kuna swala kama kwa mfano la durability. Ipi inadumu zaidi? Kwa mfano ukiangalia hizi sarafu shilingi 50 imetengenezwa tangu mwaka 1996. Lakini ukiangalia shilingi 200 imetengenezwa tangu 98. Lakini pia shilingi 100 imetengenezwa tangu mwaka 1994 na mpaka sasa inatumika. Lakini angalia shilingi 500 ya noti ilitengenezwa mwaka 2003 ikafanyiwa marekebisho au maboresho mwaka 2014. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana ya ipi inadumu zaidi kuliko nyingine, kanuni za kifedha zinatutaka kwamba fedha ili iweze kutumika vizuri, kwanza inatakiwa iwe portable, iwe rahisi, inabebeka kutoka hatua moja kwenda nyingine, lakini pili inatakiwa iwe inagawanyika. Je, shilingi 50 unaweza kuigawanya unapofanya matumizi? Jibu ni hapana. Lakini sifa nyingine inaeleza kwamba hii fedha ili iweze kuwa na urahisi na iwe na watu wanaweza kuitumia kwa thamani ile. Yaani thamani yake pia inatakiwa iwe kubwa kulinganisha na ile hela. Sasa hivi shilingi 50 unaweza kununua nayo nini? Kwa hiyo utaona kwamba matumizi ya hizi coin zinatumika zaidi kwenye matumizi kama hayo nilivyosema ya betting, lakini watu wengi wanatumia kwenye nauli za daladala na wengine wanatumia kuwapa watoto kwenda nazo shule kwa ajili ya pocket money, kununua mandazi, viazi na vitu vinavyofanana na hivyo. Na hivyo ndivyo ambavyo coin inatumika kwa sasa kwa Tanzania.
Kwa wito huu wa BOT wananchi wazipeleke, kwa sababu zinazotakikana ni hizi 50, 100 na 200. Unadhani wito huu utaitikwa na Watanzania kwa kiwango ambacho BOT wanategemea?
Watatii, lakini pia nguvu zaidi inatakiwa kuongezwa kwa maana ya elimu. Elimu bado kwa Watanzania ni ndogo kwa sababu ya kiutamaduni tu. Saa nyingine ni sababu za kiutamaduni watu hawazitumii hizi coin, na saa nyingine zinaonekana hazionekani. Kwa mfano ukimpa mtu shilingi 500 ya coin na 500 ya karatasi au ya noti, mtu atapendelea sana ile ya noti. Kwa hiyo BOT inatakiwa kuongeza nguvu zaidi kwenye kutoa elimu ya fedha, watu wajue kwamba fedha hizi zinapokuwa zipo na hazitumiki kuna athari kiuchumi. Lakini jambo jingine ni kampeni ya uelimishaji kama ambavyo nimeeleza. Kampeni hizi zifanyike na kutoa nani tunasema bakshishi kwamba ukileta hizi unaweza kupata kiasi fulani. Kwa mfano ukipeleka labda sarafu za shilingi 200 labda utapewa shilingi 250. Hii inaweza kufanya kuwa motisha ili watu wengi waweze kupeleka hizo hela.
Sasa itakuwa ile ile sarafu.
Wengi wanazitumia kama ambavyo ameeleza mtaalamu, kuzihifadhi kwenye vibubu ambavyo pia inaleta athari pia kwenye uchumi kwa sababu zile ile fedha tunasema quality yake inapungua au ubora wake unashuka kwa sababu zinaharibika.
Beatrice, umesema BOT wanaweza wakaja na hamasa kwamba ukileta 200 nakupa 250, lakini ni hiyo hiyo sarafu ambayo haitumiki kwenye mzunguko.
Samahani, sikusikii kidogo, naomba uongeze sauti.
Nasema kama BOT wakasema watumie kuhamasisha watu wapeleke hizo sarafu kuzirudisha, 200 nitakupa 250, lakini atampa hiyo hiyo sarafu.
Wakiongeza thamani ya zile sarafu, kwa mfano sasa hivi shilingi 50 kulingana na mahitaji yetu ya sasa inaonekana kama haina thamani kwa sababu ya ile nguvu yake ya kuinunua. Lakini pia ili uweze kummotisha mtu kutumia hiyo shilingi 50 inatakiwa ilingane na thamani ya bidhaa anayonunua, si ndio? Leo hii unaweza kubeba sarafu za shilingi 5,000 kwenda sokoni. Tunasema watu wengi hawatumii sarafu zaidi kuliko noti kwa sababu ya hiyo. Tunasema ile uzito, lakini pia nafasi. Sarafu zinachukua nafasi kubwa ikilinganisha na noti. Lakini pia sasa hivi watu wengi wanafanya matumizi kielektroniki zaidi, wamehamia kwenye kielektroniki na kuacha kutumia fedha taslimu. Ukienda kuweka mafuta sheli, watu wanalipia kwa kutumia kadi.
Malipo ya M-Pesa, Tigo Pesa na vitu vinavyofanana na hivyo, transaction za hapa na pale zinafanya hela hizi nyingi hazionekani. Lakini naomba tu nikuambie mtangazaji, hela hizi nyingi zimewekwa kwenye betting. Watu wengi wanatumia sarafu kwenye kubet, na kwa sababu betting Tanzania ni biashara halali, kwa hiyo waangalie, wafanye tathmini na takwimu zaidi kuona namna gani wanaweza kuziboresha zaidi, kwa sababu hazionekani kwenye mfumo channel ya kifedha kiurahisi, kwa sababu zinatumika zaidi kwenye masuala haya kama ya betting ambayo wao kwenye nani za kifedha hawezi kuziona. Kwenye mfumo wa fedha hawezi kuziona, maana ziko kule.
Nashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Ni Beatrice Kimaro.
Asante sana.
Asante. Yeye ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Ushirika.